Kidogo aibu ni nini? Maana anaweza nikawa naongea lugha ambayo wengine hawajui. Aibu ni ile hali ya kufanywa, akishaona kwamba ameshindwa kukupata, anaweza akatafuta namna yoyote ya kuaibisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza akatafuta namna yoyote ya kuaibisha. Sasa aibu huwa ziko za namna nyingi. Nakumbuka wakati tunafanya injili maeneo haya tunahubiri, kuna kipindi ilikuwa na vijana wangu wawili, kwa ikifika saa 12 wanatoa vyombo wanaanza kuhubiri habari za uchawi. Sasa baada ya kuhubiri sana habari za uchawi, kumbe wachawi wanaumia, na wachawi ni wengi maeneo haya. Sasa wakapanga programu moja ya viongozi wa kijiji kwamba waje wafanye vurugu, alafu kwa sababu anajua yule jamani mwanajeshi atapigana, alafu akishapigana watarusha na kwenye vyombo vya habari kwamba watumishi wamepigana na viongozi wa serikali, alafu watakuwa wamewaaibisha, itakuwa hamwezi tena kufanya injili, watawafungia kwa staili hiyo. Kwa hiyo ilikuwa ni njia ambayo shetani aliitumia, akijua kwa njia hii nitawapata. Anatafuta namna ya kukufedhehesha, anatafuta namna ya kukufanya ushindwe kuendelea na kile ambacho ulikuwa unakifanya. Kwa hiyo hiyo ni silaha mojawapo ambao wanaitumia. Lakini nyingine unaweza ukatafuta hata binti mzuri wakamtuma kanisani, aje awe na mahusiano na mchungaji. Sasa wewe unakuwa hujui, kumbe kuna roho inaendelea. Watu wengi sana wameanguka kwa staili hiyo. Ukishampata yule, wanatafuta namna yoyote ijulikane. Umeelewa? Ijulikane kwamba jamani, yule mtu wenu ambaye alikuwa anajifanya bwana bwana, anajifanya ameokoka, tayari nishaona kilichotokea. Kwa hiyo utakosa ujasiri wa kusimama watu kuambia Yesu ni Bwana. Utakosa ujasiri wa kusimama kumsema Mungu wako hadharani. Kwa hiyo wewe ni silaha mojawapo ambao wanaitumia. Sio kanisani tu, hata kazini, hata sehemu nyingine ambapo wewe umewashinda. Kwa hiyo ukishawashinda watatafuta namna, na silaha mojawapo atakayoitafuta kama inawezekana ni kukuaibisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Watatafuta kukuaibisha. Maana yake ukishaaibika utakosa ujasiri wa kusimama mbele zao. Utakosa ujasiri wa kupambana nao. Kwa sababu ile nguvu uliokuwa nayo wataimaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakuaibisha. Na unajua wakati wana wa Israeli wakiwa Misri, Wamisri walitumia hii njia wakawafanya watumwa. Sasa ukishakuwa mtumwa utakuwa unaona aibu kusimama mbele ya bwana wako. Wao wanakuwa mtu wa kushushwa chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakuaibisha, wanakufanyia vitu vibaya. Lakini ukitaka kuamini, miongoni mwa mambo aliyomfanyia Yesu wakati wanamsulubisha, cha kwanza walicholenga ni kumwaibisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Cha kwanza walicholenga ni kumwaibisha. Maana walijua akishaaibika huyu mtu, wale waliomheshimu hawatamheshimu tena. Alafu atakosa ujasiri wa kwenda kusimama mbele zao na kuwaambia yale aliyokuwa anawaambia. Ndio maana ukiona walimpeleka kwa Herode, wakamdhihaki, wakamvisha vazi la kifalme, wakamdhihaki. Maana yake wanataka kumwaibisha. Lakini wakati wanampiga, wanamsulubisha, walimvua nguo. Hii ilikuwa ni kumfanya aibike. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo ambayo shetani anaitumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Hii mbinu shetani ameitumia sana. Nitakusomea maandiko baadhi na nitakwambia ambacho leo Mungu anataka kufanya kwako. Ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 11 na ule mstari wa 24, ukianzia mstari wa 23 na kuendelea mpaka kufika 24, utaona wakati Mtume Paulo anahubiri Injili, mmojawapo ya mambo aliyomfanyia ili kumzuia asihubiri ilikuwa ni kumwaibisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa ni kumwaibisha. Kumwaibisha ilikuwa ni kumpiga viboko hadharani mbele za watu. Mbele za watu wanaomheshimu, mbele za watu wanaowahubiria, wakamchapa hadharani. Bwana Yesu asifiwe. Unakumbuka Mwalimu Nyerere alisema mtu akikamatwa amekula rushwa, akishathibitika mahakamani kwamba amekula rushwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akishathibitika kwamba amekula rushwa, alikuwa anahukumiwa. Kwa anahukumiwa. Sasa hukumu ilikuwa inaendana na viboko. Anapigwa viboko 12 siku anaingia gerezani. Alafu siku anapotoka gerezani amemaliza kifungo, anapigwa bakora 12 akamwonyesha mkeo. Kwa hiyo ile bakora 12 Sana na makalio yamepigwa bakora yamechanika, maana yake mke wako atakuwa ndo anayekusafisha. Kwa hiyo ni aibu mbele ya familia. Kwa hiyo hii ni makusudi kabisa ya wanadamu, lakini hata shetani anatumiaga hii mbinu. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee Wakorintho 11 mstari wa 23 na 24. Wakorintho wa pili sura ya 11. Soma.
Mstari wa 23.
Na 24.
Sema, Biblia inasema wao ni wahudumu wa Kristo.
Ndio.
Na nena Kiwazimu.
Kiwazimu.
Mimi ni zaidi katika taabu kuzidi sana, katika vifungo kuzidi sana, katika mapigo kupita kiasi, katika mauti mara nyingi, Kwa Wayahudi mara tano, na alipata mapigo 40 kasoro moja.
Sawa. Ndio. Katika mapigo kupita kiasi, mara nyingi. Kwa Wayahudi mara tano na alipata mapigo 40 kasoro moja. Yaani alishawahi kupigwa na Wayahudi mara tano. Viboko 40, 39. Akisema 40 kasoro moja anamaanisha 39. Wanamchapa viboko hadharani, alafu wanamzuia asihubiri Injili. Kwa nini wanamchapa viboko? Ni kumdhalilisha. Lengo la aibu ni kukudhalilisha. Kwa maana wakisha kupiga viboko, wakisha kudhalilisha, utaona aibu. Umeelewa? Kwenda kuambia wale watu kile kitu ulichokuwa unawaambia, wanakukosesha heshima, wanakuondolea ujasiri uliokuwa nao. Kwa hiyo unaona Mtume Paulo mara tano wanamkamata, wanamchapa mabokora viboko 39 hadharani kwenye mkutano, kwa watu ambao wanamheshimu, kwa watu ambao wanajua huyu bwana anasemaga Yesu ni Bwana. Kwa wanakukamata, wanakupiga kwa namna wanayojua. Kule kwetu zamani nilikuwa naona wanakamata makalio wanaweka na chumvi kabisa, alafu wanawawanisha na kitambaa, alafu wanaleta bakora ile ya yule mnyama anaitwa kiboko, ile ngozi ya kiboko. Kwa hiyo unachanwa yale makalio yanapochanika, ile chumvi inaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lengo la pale ni kukuaibisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kukufedhehesha. Wanakuaibisha ili kusudi usifanye kile kitu ulichokuwa unakifanya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hii ni njia mojawapo ambayo wao wanaifanya. Wakishaona, lakini ngoja nikwambie, nikupe siri nyingine. Unafikiri ni kwa nini mara nyingi sana wachawi wanashindwa kuacha uchawi? Kuna sababu mojawapo ambayo ni ndogo sana. Sababu mojawapo ambayo shetani anaitumia ni kuwafanya waone aibu. Waone aibu, yaani ni kwamba mambo yale aliyokuwa anayafanya ni aibu. Kuna wengine uchawini wamelala na watoto wao. Umeelewa? Yaani mtu amelala na mamake mzazi. Wengine wamefanya mambo mengi ya aibu. Yaani viapo vya shetani, yale maagano wanayofanya wachawi, wakikusimulia wewe inatia aibu. Sio, unaelewa eh? Yanatia nini?
Aibu.
Aibu. Sasa najiuliza, okay, nimegundua kwamba huyo Mungu wao ana nguvu. Na ninapomfuata inabidi nitubu. Sio, unanielewa? Inabidi nifanye nini? Nitubu. Sasa katika toba kuna mambo mengine anaona aibu kuyasema. Haya, kuna watoto wengine amewarithisha mambo ya ajabu. Atakapotubu yeye ameokoka, anawahurumia wale ambao amewarithisha. Sasa inabidi awataje. Atakapowataja ndipo pale mtakapochanganyikiwa. Na wengine mnao humo. Na wengine ni mke wako, mwingine ni jamaa yako, mwingine ni mama yako. Kwa hiyo inaleta aibu, lakini namna atakavyoanza kueleza namna walivyofanya maagano walioagana. Umeelewa? Viapo ambavyo wanapewa. Kwa mfano, nilikuwa nawashuhudia siku ile wakati nahubiri mkutano kwamba kuna baba mmoja alipewa maagano ili awe tajiri. Maagano yenyewe inabidi alale na binti wake. Tumeelewana sasa?
Naam.
Kwa hiyo akaanza kulala na binti wake akiwa primary mpaka binti wake akafika sekondari. Sasa bahati nzuri baba wa watu maisha yakawa magumu, akaamua kumpokea Yesu. Sasa amempokea Yesu, yeye ameokoka, binti hajaokoka. Ikifika mahala binti anamfuata, anamwambia baba nipe. Baba anamwambia sasa mimi nimeokoka, anamwambia baba ulinifundisha mwenyewe. Binti kisha anamwambia baba nataka. Naona mambo yalivyo magumu hapo. Ulinionyesha mwenyewe. Umeelewa sasa? Anamfuata babake, yani mama akitoka tu akibaki mwenyewe anaona kaupenyo kama binti anawahi. Baba kama kawaida yetu. Baba anasema sasa binti yangu unajua, anaambia hamna cha kujua baba. Yaani kwa hili Kuongea vizuri, ulinifundisha mwenyewe. Sasa baba, kama kawaida, baba anaona aibu. Umeelewa? Baba anaona aibu. Sasa hili swala nalifanyaje? Na dawa ya kumaliza aibu ni kutubu. Umeelewana? Kwa shetani wanakufanya uone aibu ili usitubu, uone fedheha ili usije ukabadilika. Kwanza kuna kitu kinaunguruma tena, muungurumo mbaya.
Ndio shida.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia, kuna spika na unguruma vibaya. Haleluya. Kwa hiyo mpango wa shetani ni okay. Kwa hiyo mpango wa shetani ni kumfanya yule baba aone aibu, ni kumfanya yule baba aone aibu. Kwa nini aone aibu? Ashindwe kuacha lile swala, kwa sababu asipolisema ile dhambi ingalimo. Umeelewa? Kwa nini tunapoenda kanisani wanakuongoza sala ya toba, wanakuambia tamka? Kuna nguvu kubwa kwenye maneno uliyoyasema. Sasa shetani anajua kuna maneno mengine wewe huwezi kuyasema. Tunaelewana? Kuna maneno mengine huwezi kuyasema. Haleluya. Yapo maneno mengine huwezi kuyasema, ni ngumu kumeza, kwamba kusimama mbele za watu waambie jamani, mimi na binti wangu yule fulani, aidha ameolewa au anasoma, kwamba jamani, mimi yule binti amekuwa mke wangu muda mrefu. Ni swala ambalo linahitaji neema ya Mungu kidogo, si ndio? Sasa wachawi wanakuwaga na ukakasi hapo, kwamba pamoja na mambo yote hivi naweza nikaenda nikasema yale mambo kwamba yule kijana wangu wa mwisho nimezaa na kijana wangu mkubwa. Halo? Inawezekanaje baba aje aseme mkwe wangu yule mtoto wake wa mwisho sio mjukuu wangu, ni mwanangu? Inakuwa na ugumu kidogo ete? Ni vigumu eh? Sasa hicho kitu ndicho shetani anachokifanya, aendelee kuwatesa watu, na baadhi ya wachawi wanaamini kabisa Mungu yupo, lakini anasema pamoja kwamba Mungu yupo, mimi siwezi kumfuata kwa sababu ya mazingira kama haya. Na hii ni mbinu mojawapo ya shetani ya kuendelea kuwatega watu, ya kuendelea kuwakamata. Kwa hiyo mchawi yuko tayari aendelee kupambania shetani wake mpaka siku ya mwisho, kwa sababu anajua akitubu kuna aibu inamfuata, kuna fedheha inakuja nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo inabidi afe na tai shingoni.
Amen.
Utakapokuja kugundua kwamba mke wako ana mahusiano na baba yako, itahitaji neema kubwa ya kuendelea kukaa kwenye hiyo ndoa. Unaona mambo yalivyo magumu eh? Itahitaji neema kubwa kuendelea kukaa kwenye hiyo ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yule baba akapiga mahesabu akaona kwamba ili mimi nipone ni kwenda kwa mtumishi. Kaenda kwa mtumishi. Asema, mtumishi, mimi bwana yamenifika. Ehe. Maana aliambiwa kwamba akifanya kile kitendo atapata mali. Kweli kuna kipindi alikuwa na mali. Kwa hiyo ilikuwa mali zikipungua, akimpigia mganga, mganga anamwambia umeacha kufanya. Halo? Mganga, mbona mambo yanaenda vibaya vibaya kidogo? Anamuuliza, kwani umeacha kufanya? Anaambia, siku hizi nimepunguza. Fanya, ongeza kasi ili vitu viongezeke. Sasa binti wa watu akazoea, na babake ndo aliyemfundisha. Yeye huko anataka abadilishe mtazamo, eti kwamba unajua ni mwanao. Akamwambia mwanao wa wapi? Ni mwanao sawa na kusalimia baba, lakini tendo lenyewe umenifundisha wewe. Na mimi hapo unavyoniona sina mtu mwingine wa kunifanyia kama wewe. Tuendelee. Baba wa watu anaenda kanisani, anasema Yesu ni Bwana. Akirudi nyumbani, binti wake anamwambia baba, kama kawaida. Kama Kanisani anaweza kaendeleza maombi ya jioni na ya usiku, kwa sababu kwanza siku agundua kuwa mke wake hayupo, na kale kabinti kanajua kabisa leo mume wangu amechelewa kwenye ibada, unakuta kamekuandalia vizuri. Kwa hiyo ikabidi mzee wa watu afike mahala aseme ukweli mbele ya mchungaji. Walipoomba pepo likalipuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna mapepo ya aibu.